Ukipanda mwili, ukipanda. Mwisho wa maisha yangu.
TABO Agnes huyu ni mgonjwa, amemaliza presque miezi 7 na hatembe yake, anashindaka tu analala.
Mama Agnes ilikuwa siku moya nikamkuta mnyumba na aisha lala chini, alikosa namna atakamata mai ya kukunywa.
Ihangane ntako mutagize.
Umubyeyi nta kibazo.
Anguza wengi na boja vyote na wewe. Na mimi nitafanya nini? Waje pale. Unaacha mia sasa. Nitapata wewe.
Tuko kwa huzuni hapa. Agnes Tabu anakufa, hana shida na mtu, mzee wa wazee. Tena tunasangala sana, anakufa namna gani? Ugonjwa wake Mungu pekee ndiye anavijua. Mie kiza mwaka mimi nasema hivi, iko mama yetu mkubwa Mkongomani pili, hata anakufa Mungu pekee yake atajua mambo yake. Hana shida na mtu, hana ubaya na mtu, hana kila kitu na mtu. Iko tu basi Mungu asante. Batu banekala hapa juu ya kifo ya Agnes Tabu, jina yake ndio hiyo.
Asante,
Bachaimani bote biko tayari, kila batu yote biko tayari, lakini hana mtoto hata mmoja.
asante.
Tunyamaze. Tumekutana wote pamoja kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi wote. Dada na kaka, mjambo zenu. Ni huzuni, kwani siku ya leo sisi wote tumeweza kukutania hapa kwa ajili ya mama marehemu Agnes mwenye ametoka duniani hii. Na kweli wakati tunapoona na sisi tutakufa. Dada na kaka, tuweze kuangalia kila mmoja wetu mpaka njia ni hii. Hakuna mtu mwenye atapita hii njia. Na ndio maana dada, katika Injili inatuambia siku ya leo, Yesu ndiyo njia na uzima. Na ndio maana sisi tunafuata Yesu, kwani yeye ndio uzima wetu, na kila wakati tunapaswa kumfuata. Na ndio maana dada na kaka, sisi wote tuko wenye dhambi. Yeye ameshafariki, haiko yeye mwenyewe tunaombea, lakini sisi tunapaswa kujiombea sisi wenyewe wenyewe tuko hapa, kwani kila mmoja wetu ataitwa na Mungu. Na ndio maana kila mmoja wetu aweze kuangalia katika roho yake matendo yenyewe aliweza kutenda, aache matendo maovu, ashike matendo mema, kwani Kristo anaangalia roho zetu, haangalie mwili, haangalie kila sura ya mtu, bali anaangalia roho ya mtu, jinsi na matendo yake. Mama huyu alimtegemea, sasa Mungu anamuita. Na ndio maana dada na kaka, sisi wote tuweze kutubu mbele ya Mungu dhambi zetu zenye tuweza kufanya, ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Kila mmoja wetu ajiangalie katika roho yake. Ndugu zangu, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi ya kama nimefanya dhambi kweli zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amin.
Aliye kwa wema wako, waangalie mama huyu Agnes aliyekufa katika Kristo apate furaha na kufufuka kwa njia yake kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo anaishi na kutawala nawe milele na milele.
Amina. Somo la kwanza. Somo katika barua ya Paulo Mtakatifu kwa Waroma. Basi tuseme nini zaidi ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani mwenye kushindana nasi? Yeye hakumuonea mwana wake mwenyewe huruma, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi wote. Je, si atatujalia sisi mambo mema yote pamoja naye? Nani ataweza kuwashtaki wateule wake Mungu? Maana Mungu amewapatia unyofu. Nani ataweza kuwahukumu kwa adhabu? Maana Kristu Yesu alikufa na zaidi amefufuka, na sasa yuko kume kwa Mungu, tena anatuombea. Nani ataweza kututenga na mapendo ya Kristu? Ati ni tabu au misongo ya roho au mazurumu au njara au uchi au hatari au upanga? Nina hakika kama wala mauti wala uzima wala mapepo wala watawala wala mambo ya sasa wala mambo yatakayokuja wala wenye uwezo wala nguvu za juu wala za chini wala kiumbe chochote kingine hakitaweza kututenga na mapendo yake Mungu yaliyotufikia katika Kristu Yesu Bwana wetu.
Twena turi aha kumuziika.
Angalia mzee kama na huyu amekufa, hana bwana, hana mtoto, hana jamaa. Sasa sisi ndio tunapatikana pokea kufanya nini kwa kumzika.
Niinyenda omanze oyebuuze iwe ku oraafe nooza kuziikwa bangahi?
Sasa inaomba ujiulize wewe, wakati utakufa utazikwa na watu wangapi?
Oine abanyu, oine sho, oine abaana, kwonka ku oraafe nibaaha baraaruga aha rubaju bakaija kukuziika iwe?
Huko na familia yako, kuna watu mbalimbali, lakini ujiulize siku utakufa, eske familia yako ndio watakuzikaka kama ndio watakuzikaka?
Twara omu ishomo ry'okubanza ngu n'enki ekirikubaasa kukutaanisa na Ruhanga? N'enaku, n'obusaasi, oba n'ebizibu by'ensi egi.
Tunasikia kwa somo la kwanza inasema nini itanigawa na upendo ya Mungu? Maumivu, shida ama nini itanigawa na upendo ya Mungu?
Bangira ngu ogwo abeye boona bakafa bahwera Kongo basigarayo yaija ari omwe.
Ukasikia historia ule mama gisi familia yake yote walifariki muvita Kongo, anapatikana pa yeye peke.
Kwonka ku yaahikire aha ashangireho abaana, yaashangaho abaijukuru, yaashangaho abanywani.
Lakini wakati amefika hapa, angalia leo amepatikana na wandugu, amepatikana watoto ambao wamekuwa hapa kwa siku ya leo.
Ekirikukoresa ngu ahu orikuza hoona Yesu Kristo niwe Mukama w'amagara gaawe.
Ujue kwenye huku naenda pale popote, ujue Yesu Kristo ndio Bwana na Mkombozi wa maisha yako.
Matumaini Bwana wetu Yesu aliyeshinda kifo na kukaa sasa kuume kwa Baba katika utukufu, amhurumie marehemu Mama Agnes na kumpokea katika furaha ya milele. Tumuombe Bwana.
Nini? Mwache sasa kilio nini? Ni kilio ni nini?
Kilio mama.
Wewe Huruma mjane wa Naini aliyemlilia mwana wake wa pekee na kumtuliza ukimfufulia mtoto wake. Tutulize sisi tunayomlilia mama wetu Agnes kwa matumaini ya ufufuko wake. Tuombe Bwana. Wewe uliyelia machozi ulipowaona Maria na Marita wanahuzunika sana na kumwamuru Lazaro atoke kaburini, ututulize sisi tunaoona uchungu juu ya marehemu mama yetu. Tumuombe Bwana. Wa huruma. Wewe uliyemsamehe yule mwovu aliyesulubiwa karibu nawe na kumwambia, umwondolee na marehemu mama yetu dhambi zake zote, mkaribishe bila kukawia, akae pamoja nawe katika heri ya milele. Tumuombe Bwana.
Papa, acha nipate pombe.
Tuombe.
Ilikuwa Ashakie TABO Agnes, ile ndio jina yake ambaye alizaliwa naye, na alizaliwa pale Goma siku 17 mwezi ya 5 miaka 1955, 1955, na yeko originaire ya secteur ya Bukumu, territoire Nyiragongo, province Nord Kivu. Hivi watu ya Nyiragongo, huyu ni ndugu yenu mwenye amefariki kwa siku ya leo. Na tukiangalia miaka ambayo imezaliwa na miaka ambayo amefariki siku ya leo, amekuwa ndani ya miaka 69.
Nakenda.
Ile ndio miaka ambayo amefanya kwa dunia. Na ugonjwa yake ule mama alianguka, alivunjika. Hii ugonjwa ilimsumbua siku mingi mpaka kufika kwa hatua ya siku ya leo, na mchana karibu saa 6 ameaga dunia. Na gisi mmesikia ushuhuda yake tena, ule mama alikuwa na bwana na watoto, lakini wote walifariki kwa vita pale Kongo. Na hapa Uganda alikuwa yeye peke tu. Jamaa yake ndio sisi ambao tumepatikana hapa kwa siku ya leo. Hivi shukurani yetu sisi wandugu, tunashukuru sana wa mama na wadada ambayo walijitoa wakati mama alikuwa kwa hali ambayo imeshindikana. Waliacha manyumba yao wakafika hapa, wako na mkokesha, wanavula nguo, wako na mshughulikia. Hatuna kitu ya kuwapatia isipokuwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwazidishia. Na shukurani ya pili, wakati tulipata ile mshiba leo na saa 6:30, tuliangalia juu, tunaangalia chini, hakuna kitu. Lakini kila mmoja ulitia sashele yako, desa shele, mil shele, mpaka tumefika kwa hatua kupata serikali na kwenda zika mama siku ya leo. Kila mmoja Mungu awabariki. Na kila mmoja ambaye ameacha kazi yake kukia kushindikiza mama kwa siku ya leo, acha Mungu yeye pekee endelee kuwabariki pia.
Na hakuna kilio kusema hapa tunamaliza, hapa tunaenda tunashindikiza mama tunamwacha pale. Tukitoka pale tena sisi sote turudi hapa. Kuku maji kidogo enye tulifanya mchango tukie tugawe kama kwa Afrika wanafanya symbol. Gisi hakukuwa muda ya kutayarisha chakula, lakini kuko maji ambayo itayarishiwa hapa, kila mmoja achukue moya moja, kisha yake tunaenda. Na shukurani ingine tunashukuru walimu yetu ambao wamefika kuletea mama misa ya mwisho. Kweli yule mama alikuwa Mkristo Mkatolika. Njo kama unaona leo watumishi ya Eklesia Katolika wanafika hapa kuleta misa, kwani alikuwa Mkristo ya Katolika na alibatiziwa, unasikia ile jina Agnes. Kama historia nyingine hatujui, lakini tulijua alikuwa tuambia yeye ni Mkristo ya Mkatolika alibatiziwa. Njo unaona watumishi ya Eklesia Katolika wanafika hapa kufanya ile seremoni. Kweli tunashukuru walimu, asante kwa kufika kwa hii programu ya kushindikiza mama yetu kwa siku ya leo. Na sasa tutakuwa na neno kidogo tutasikia kwa wa chairman yetu ya mwingine. Chairman Rwasi 1 atasema neno, Rwasi 2 atasema neno, Nasri, na kisha warafiki ambao walikuwa pamoja naye kwa kumchunga tutapatia pia mmoja aongee kidogo, atupatie habari kidogo juu ya mama.
Kwa majina naitwa Sima Bayemuka Rwasi Bukere. Ndongea neno kama mbili tu, sina mingi ya kusema, lakini mzee kosha haisha viongea sana. Ni shukrani. Shukrani kwa mama mwenyewe kwa anachunga mkade hapa kwa nyumba, tunashukuru sana mama. Ile roho muendelee nayo, msimalizie kwa huyu mama yeye pekee. Nashukuru kila mmoja mwenye alitoa 100 yake kusaidia juu kupata nini mchango ya kusaidia mama tunauza muziki. Nataka shukuru mtu mwingine. Sasa tulipata hii shida hapo masaa 6:30. Tulikosa tuanzie wapi, tukamatie wapi. Tukakamata tukaanza piga matelefoni huku na huku na huku. Mama kamata vitabu akaanza zunguruka zunguruka, lakini tukipata bahati huko watu wawili watusaidia hapo. Huko akugiziwa Moses huyu wa Ibare hapa tusaidiana mitwaro 30 tukauza hii serikali. Ukipatikana nyota wengi walikuwa na mjua kwa anaishi hapa. Na yeye tusaidiana mitwaro 28 na elfu tano. Na kwa hivyo Mungu awabariki kwenye viko, Mungu aendelee kuwazidishia vya mingi. Na kila mtu mwenye tusaidia hapa na 100 yake mkalimanga kwetu zukila nafasi kwetu tulizunguluka. Mungu aongezee ile kidogo kama alipana 1000 njoo uwezo ngani alikuwa nayo. Lakini tunashukuru sana kwa vyote, sina mingi ya kusema, basi tuacha na yake aongezee. Asante sana.
Jambo jambo, na poleni sana watu wa Bukere. Hii ni wiki ya majonzi, tuseme tunaingia wiki ya pili. Kwa majina ni Cesar Alinoti Yomba Rwasito Bukere Zone. Sema ni Rwasi wana alishasema vya mingi. Tunashukuru Mungu vile vile, mama apumzike, aliteseka sana. Ilifika jana hapa haungeona ile mama mara pili, hapana. Lakini Mungu aliona apumzike. Sitaongea vya mingi, ni kutoa tu shukrani kwa kila mmoja mwenye alijitolea na shukrani kwa Papa Bosco huyo mwenyewe mnaona anasimama hapa. Zile pesa zenye mlisikia zilitoka nje zote zilipitia kusimu yake. Gisi message ziliingia na ndio gisi alituonesha zile ma message. Haiko kila mtu anaweza fanya ile roho yenye alifanya vile.
Tupigie mkono Mungu wangu.
Tumpigie kwanza Papa Bosco, Mungu akubariki. Na kingine tulikuwa naomba tusiachane na huyu mama mwenye alikuwa anaishi na mama wa umu. Naomba Rwasisri, mama mwenye alikuwa anachunga Agnes naye vile vile iko saa msiojiweza. Tuliongea na Rwasi wana na tukamlomba Rwasisri wetu kwa niaba ya zone ya Bukere. Tunalomba tutaenda ongea na bakubwa wetu. Huyu mama umu anapanga direct bila kutoa hata 10, huyu mama apewe hii ploti ya Agnes hapa. Hatuna cha kumulipa sa government, tunamtolea budongo ile kubure. Tusindikize mama yetu kwa amani na turudie tena hapa. Karibu chema ni Rwasisi.
Asante sana. Wanaume, wanawake, wajirani, wakaji wa Bukere, habari.
Tusikilizane, tuko na mkutano mmoja
Basi kwa huzuni na kwa huzuni tunasemaga habari. Kwa jinsi yetu ngai mogari tuko tunaendelea. Aha. Basi sitarudia vyenye waliongea. Zaidi sana mwalimu wetu wa leo alifundisha kwamba kila mtu akuwe na kundi ambaye anaweza kufanya nini? Na ndio maana unaona Bosco mara moja alifanya network.
kwa ndani.
Tuko pamoja?
Sasa kwa na nyuma ya Bosco naweza nakuwa fanya nini? Nakuwa mahali mbaya. So kwa hivyo mchango yenu ni ya muhimu kwetu sisi kama viongozi. Mimi nashukuru viongozi wa Bukere. Wanajitoa mahali mzuri, mahali mubaya, mahali popote kwenye mimi nahudhuria, mimi nakutana tayari. Kwa hivyo mlichagua wanaume wasujaa. Hawawaachiliage. Juzi nilikuwa huku chini mara moja Chaimani kadoga akakimbia mara moja, saa ninafanya nini? Sanduku ikapatikana.
Asante.
Vile vile mimi nashukuru wakaji wa Bukere. Wafanya biashara sandeni sana. Mwenyezi Mungu abazidishie mali yenye mko mnafanya hapo kwenye barabara. Hizo franga zote zinaingia mwa Wachaimani kupitia wapi? Kupitia kwenye wafanya biashara. Kwa hivyo kila mkaji yote, acha tuendelee na ile huduma. Ile huduma na samani kidogo, ile umoja, ile swali ngumu, ile utamaduni ya nzuri sana zaidi.
Ndiyo.
Kwa juu mimi na mahali popote kwenye mimi natembea Chakatu Bukere, kwa ukweli uko na roho nzuri. Mama wakati alikamatika, kila saa walikuwa wananipigia simu. Na leo hii asubuhi niliuliza dokta, dokta akasema mimi naenda kuleta kila vyombo vyote siku ya kwanza. Ananiambia yeye haipo, lakini siku ya kwanza atakuja. Kumbi saa 6:30 ananiambia mama alishafanya nini? Basi Mwenyezi Mungu ampatie pumziko njema. Niko na tangazo lingine kwamba kuanzia leo kila wafanyabiashara ba mabala saa 6 kamili ni kufunga. Patroli itakuwa inafanyishwa na polisi wa Kejero.
Juu ya nini chama?
Kwa hivyo saa 6 tulikubaliana tukasema basi saa 6 na saa 6 ni kufunga nini? Kushughulikia huyu mama. Mama alikuwa haishi peke yake. Walikuwa wananipigia simu, Chaimani, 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 Chaimani. Ile ni upendo na kuwa na majukumu ya wajirani. So kwa hivyo mama Saginzi sitarudia mu vyenye Chaimani aliongea omba na alipewa. Mimi ni kuchukua raporo kwa komanda kwamba ile nyumba tulishaipatia mtu mwenye alikuwa na kwa pamoja. Wengine tuko na wenye sio jiweza wenye wanaishi peke yao. Bandugu, ile upende endelee. Wale wenye walikimbiaga Bujubuli, Potipotoro wako naye, jinsi mnasikia hadithi yake, alikuwa hana ndugu hana nini, lakini hiyo yote ni upendo. Kwa hivyo na sisi kama serikali tunapaswa kuonesha na sisi upendo kwa wale watu, na wengine wapate hamu ya kuendelea wako wanafanya nini, wanasaidia. Sina la ziada, mimi nasema kwamba marafiki, kwa niaba ya OPM ya Chakatu Settlement tunachukua huzuni kwenu marafiki na majirani kwamba tuko na nyinyi kwa huzuni. Mwenyezi Mungu marehemu amupatie pumziko jema. Asanteni sana kunisikiliza. Mimi nabakia Thomas Safari Kasim Chaimani, mwenyekiti ngazi ya 3 Chakatu Settlement. Asanteni sana kunisikiliza. Asante.
Yeah. Tunapatia mama Moneka mwenyewe alikuwa anachunga huyu mama. Tunamshukuru, mimi ndio tunaweza ongea sana, ninamshukuru. Alifanya kazi mzuri sana. Kwa kweli mnajua kama huyu mama alikuwa mtu msiojiweza. Wakati tulikala na Alight ikatuitisha ikaniitisha na chairman Rwasiwa wa Bukere A na Rwasi 2 na Rwasi 3, tukaikala kuhusu kusaidia huyu mama. Lakini tuliona mtu mwenye atamsaidia, tukachagua mama Moneka. Kwa hiyo kwa kweli naweza shuhudia kama huyu mama Moneka alifanya kazi mzuri ya kuchunga huyu mama. Nadhani kama sisi tunaweza muongelea hata kwa Alight watafutishe gisi na UNHCR watafutie gisi wanaweza saidia huyu mama mwenye alichunga huyu msiojiweza. Kwa hiyo hatuwezi ongea mingi juu wengine walikuwa walishaongea wa chairman. Tunawashukuru watu ya Bukere, nyi wote Bukere A, Bukere B. Tunawashukuru na mnapendaka kusaidia watu wanakufisha watu wao. Na tena niwaelezee, ukuwe mfupi, ukuwe mzuri, ukuwe mrembo, we na wewe utapita kwa hii hali. Kwa hiyo siku unajivunia dunia, Kama na sisi ni njia ya kwenda mbinguni. Huyu tutamkutana kwenye ameenda. Kwa hiyo acha tuachie vile, nadhani walishaongea wengine. Asante sana.
Namalizie samani kuko habari ingine, tunapoteza wengine mkaji wa Bukere alifia Mulago, alikuwa nikala karibu ya Texas, lakini maiti bataleta hapa karibu na tanka ya kwenda kwa eklezia. Ndio maana nilitanguliza neno, tuko muwiki ya maombolezo, tuombeane sana. Kesho ni nani? Tuombeane, kila umwe aombee mwenzake na kujiombea we peke tena.
Na tena mnajua kama tumepata mashida sana, acha nirudilie kidogo.
Asante.
Nadhani Bukere hii ni wiki moja sio mbili, tunakufisha watu karibu kama tano hivi, huyu anakuwa wa sita.
Mbili ya pili saba
Kwa hiyo wapasta wenyewe iko hapa, mzidi kuombea Bukere, tulipata shida sana. Kwa kweli tuko na kifo mingi, mliona maaccident, watu juzi walikufa. Kwa hiyo tunaomba wenyewe wanakuomba sana kama wapasta muendelee kuombea Bukere, iko na shida sana.
Okay, ndongezea neno kidogo. Watu wengi walikuwa wanajiuliza, nasema huyu mtu yeye mama aseme kuiuzisha.
nyuma hapana, ule mama
Nasema nyumba haiko ya kuuzishiwa. Nyumba ni ya kuishi ndani. Juni ya nini? Ni ya OPM. Asante sana.
Mungu sababu kazi ya leo ilikuwa mzito, lakini na Mungu tunaona kazi imetimilika salama.
Ndiyo.
Nashukuru watu wa chairman wetu, wakati telefoni zililia walikuwa haraka kuonekana. Nashukuru sababu hii kazi ilikuwa mzito, kuchunga huu mama hatukuwa mwepesi kwa kweli, na ndani yake tunagonjwa na kugonjwa, kunyangula huyu, kumtosa, kumrudisha. Tunashukuru Mungu anamaliza safari ile haraka. Juu ingeendelea kufikia miezi 2-3, tuliita Jubuli kunafika na chungulia hivi likia na tukimbia, lakini upendo wenyewe tuko naye si wakimbizi. Mungu abariki kila mtu.
Ndiyo.
Na ombi nyame naomba kwa chairman, hizi nyumba inakuwaka na masheria. Tunaiyo mnaomba kama viongozi na mtafanya kama viongozi. Lakini ombi iko kusaidia ule mama. Haya hana kadi, hana fomu.
Mwenye alikuwa anachunga.
Huyu Monica. Ombi yangu huko kwenu tena wa chairman tutaungana kuona apate fomu. Alikuwa kama mkimbizi ile wakati ya zamani, fomu yake ilikufa.
Okay.
Fomu humu. Mwende kule tusikie.
Hatukukuwa najua hii.
Lakini ombi iko kusema wachaimani support hii nyumba atakuwa ndani.
Wewe sogea kule.
Lakini umuone gisi tunaweza fanya street na wetu na wana apate fomu, alamshie fomu yake abakie ndani.
Apate fomu. Iko
Amina.
Halo.
Na zaidi tunashukuru Monica, lakini sio Monica.
Huyo anaambia chema na mamunyangule naye.
Acha kwanza pale boss. Ngoja kwanza hapana. Ngoja kwanza. Pole pole simama simama.
Naona
Kile wasiojiweza mtapata raha.
Yanatungoja kwa Mungu Baba, hivyo tutatuhurumia. Ukipanda mwili, ukipanda mwili utavuna mwili, faida mbovu. Ukipanda roho utavuna roho, faida bora. Hivyo turudi kwa Baba atatuhurumia. Hivyo turudi atuhurumia. Tutubu wandugu, tutubu. Tutubu wandugu, tutubu, tuwe tayari nyakati zote. Yanakusaga meno usipotambua majira hayo, utalia na kusaga meno. Jameni, jueni siku za kuisha, mwana wa Adamu mlangoni. Jameni, jueni siku za kuisha, mwana uje Bwana, uje Bwana, mwaminifu asema uje Bwana, uje Bwana, mwaminifu asema na uje Bwana, uje Bwana.
Sura.
Bwana natumaini kweli kweli nitasimama nimwende Bwana anisamehe. Ona huzuni yangu, ona mateso yangu, usisikilize.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tunasamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, na kwa Maria
Umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Sifa kwa na kwa Mwana kwa Roho Mtakatifu,
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka milele.
Baba, katika Injili yako na katika masomo yako umetoka udongoni na utarudi udongoni. Na ndio maana Baba tunakuomba nyumba hii yenye iliweza kutayarishia Agnes uweze
Babangu ule pale.
Ule hataweza kumwingia.
Nishamaliza chef.
Bashamaliza.
David, hapana hapa, hapana hapa. Hapana hapa. Hapana hapa, hapana hapa.
Hiyo itapasuka.
Mumwange njoo Huku njoo.
huku chini kwanza. Hiyo isipasuke.
Sogea hivi mzee. Asante, asante. Msibebe tu udongo mapa bikwembe vyenu. Kwake.
Lama kamata pia.
Kamata ile jembe kule msaidiane. Sisi tumesha bongo vado. Kamata. Mzee tumika, tumika. Ona nao kule mai vyako kwa picha mimi kitu.
Ah.
Sawa sawa, barore. Sawa sawa.